Inawezekana. Swali lingine?
Mheshimiwa, maswali mawili. Baada ya matokeo ya Ol Kalou, una marafiki wengi ambao ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA. Haya matokeo huoni kwamba yamewapatia tumbo joto kuelekea 2027? Na kingine labda ni suala la vitu ambavyo vilipelekwa Ol Kalou. Labda wananchi wa kwa mfano Emurua Dikirr wanaweza kusema kwamba hawakuona serikali ikitumia mbinu sawia kama kwa mfano kupeleka mattresses, gas cylinders havikupelekwa Emurua Dikirr.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeananga hapa kila siku. Haujaona nikipeana kila wiki? Wewe uonangi mtandao nikipeana hizo vitu kila wiki, wheelchair nini nini? Hiyo ni vitu ya kawaida. Hiyo ilikuwa strategy ya kila mtu vile anafanya kampeni zake. Yeah? So hiyo isiwe ati ni discussion. Unajua ninaona hapo kwa mtandao watu wengi wanauliza hizo vitu. Inategemea uwezo yenye uko naye. Huwa mimi napeana hizo vitu kila siku. Yaani nimezoea. So kwani Ol Kalou ni mpya? Ol Kalou sio mpya. Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama. Lakini walipiga kona. Na wako na haki kwa sababu hii serikali ni yao. Swali lingine?
Ile swali lingine ilikuwa ni wabunge ambao bado
Fio ndugu zangu wenye walikuwa wamesoma na chama. Mimi nataka nikuambie hawa viongozi wote ukiwaona vizuri wenye walikuwa wamesimama na sisi. Najua unajua unasema wameingisha baridi, tumbo joto, lakini hata hivyo hawa wako correct. Wewe nikuulize, hii ni serikali ya watu walitafuta. Hii ni serikali hao walilete. So waondokee serikali wafuate ule mwendawazimu wao wote. Nani ni mwendawazimu kati ya hawa hii group ya kina Ichung'wah na Wamunyoro? Najua siku nyingine watajua. Unajua entitlement ni kitu mbaya sana. Inafanyanga unakuwa kibofu. Hawa watu ndio walitafuta hii serikali, serikali ni yao, hawangeondokea wote. Lakini ikifika wakati kama wanaona kuna mahali anasema na achaguliwe, hakuna shida yote. Hii dunia haiwezi kuisha. Lakini they are correct. Hawa ndio watu unafaa kuwapigia makofi. Sasa ule, wacha nikuulize, ule mwendawazimu akiwa naibu wa rais kwa mwaka 2, nionyeshe kitu moja alifanya yenye anasema leo kwa Mount Kenya alisukuma na akafanya. Si kazi yake tu ilikuwa uchochezi. Sijui Ndindi amefanya nini? Sijui Ichung'wah amefanya nini? Sijui mbona mnakaribisha huyu hivi? Sijui mbona ule anatembea Kenya namna hii? Mara anaiba mahindi pale, mahindi mbaya analete. Vitu mingi ya upuzi. Ule mtu ni mjinga, hata huwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500. Mimi ningekuwa naibu wa rais ningefanya vitu mingi sana. Hiyo mtu ni mtu kasia. Endelea.
la mwisho, lakini baada ya matokeo Ol Kalou, labda serikali ya UDA na wale ambao wanaamini katika uongozi wa Rais William Ruto, unaweza kuambia nini wafuasi wao ambao wanaamini kwamba huu ndo unafaa kuwa mwelekeo kuelekea katika uchaguzi?
Nikwambie, mimi nawaambia ndugu zangu, kwanza wajue uchaguzi sio sisi binadamu. Tunaomba kura, tunafanya mipango ya Mungu ndio itatuelekeza sisi wote. Na hawa jamaa, I can assure you 100% hawawezi potea. Hawawezi potea. Sisi hapana wajinga sana. Ol Kalou ni mzuri sana, ili tufungua macho. Sisi hapana fala. Ehe, tuendelee. Nani mwingine?
Mheshimiwa, mimi nina swali la mwisho labda kwa upande wangu. Kulingana na vile kura zimepigwa na nyinyi mkatokea mkasema kwamba mmekubali kushindwa.
Yes.
Uchaguzi ambao unakuja, tuseme mtu ameshindwa, mnamuadvise nini mapema? Kwa sababu ninajua kwamba Kenya watu wakubalingi mtu ameshindwa, na nyinyi mlijitokeza, unasemaje?
Nataka waangalie uchaguzi yote yenye tumaishindwa, sisi tunakubali. Uchaguzi yote lazima ukubali. So unajua watu wengi wanasemanga wameibiwa, yani hiyo ni kujiconsult. Unajiconsult tu na usema unajua kama ningefanya hivi lakini fulani aliiba hivi. Ile kitu mimi naambia tu kila mtu, ukishindwa na uchaguzi, hiyo sio shida, hiyo sio mwisho ya maisha. Kama wewe umekuwa na akili mpaka umesema unaenda kuomba kura, hauna hauwezi kuwa na akili hata kutafuta kununua makaa na kazi nyingine na ufanye na biashara endelee na watoto wakule. Hiyo sio mwisho ya maisha.
Asante mheshimiwa, labda nimalize kabisa. Wanasema tetezi zinasema kwamba ile uchaguzi umefanyika vile mlifanya, wanasema pia ambao unakuja utakuwa hivyo. Wanasema watu wa Two term watashindwa. Wewe unasemaje kwa hiyo?
Mimi nataka nikuambie huko bado ni mbali sana, 1 year bado ni mbali sana. Na hii siasa, si mimi nimechaguliwa sasa mara ya tatu. Eh? Si watu wengi wamechaguliwa mara moja, mara mbili, mara tano. Hiyo siku ikifika turudi hapa tuje tuongelee hapa. Yeah. So usigange huko mwaka, nani alikwambia utafika huko kwanza?
Mheshimiwa, swali langu hapa.
Yes.
Bado watu wanasema mungeshindwa kule Ol Kalou. Wanasema viongozi ndio walitumia maybe kiburi, yani walionekana kuwa kiburi sana, ndio maana mkashindwa. Sababu nimeona hata wengine leo wakisema.
Ol Kalou kulikuwa na mambo mengi. Labda tulikuwa na shida na candidate, mara tulikuwa na shida zetu ya tujui. Hiyo ishapitwa na wakati. Ule jamaa wa DCP alishashinda. So tupangane mbele. Huyu candidate wetu, hii serikali ni kubwa, tutatafutie mahali akae na watoto yake, maisha iendelee. Maisha so.
Mheshimiwa, niko na swali. Mashujaa Day inakuja Eldoret. Maoni yako ni gani kuhusu Mashujaa Day?
Yes. Wachana na maneno ya mashujaa, mashujaa tutaenda huko. Wewe uliza maneno hii ingine ya dunia. Unaona nyinyi mmekwama, hamna maswali ya kuuliza. Asanteni sana.
Swali moja mheshimiwa. Uchaguzi hii labda imerudisha confidence ya IEBC kwa Wakenya.
IEBC haikuwa na makosa. Si ni ile tu ukishindwa, kama mimi nikishindwa leo naanza kublame IEBC, naanza kublame sijui nini, lakini IEBC haijai kuwa na makosa, hata ile zingine zote haijai kuwa na makosa. Wewe unajua hata 2007, 2007, 2008 tukipigana tulikuwa wajinga. Wewe unajua Raila Kibaki alishinda kura na kura 200,000. Si ni kuchocheana tu kwa hii radio na hii ujinga hii, unaona kama hii mshensi Riggy G ndio inaletanga hiyo shida. Lakini IEBC haijai kuwa na makosa. IEBC inafanya the correct thing. Yeah.
Kuna swali moja hapa mheshimiwa, kuhusu mambo na wahuni na swali.
Uh-huh.